Tabia. Ninafahamu kila mmoja anatambua, ninapozungumza habari ya tabia, kila mmoja anafahamu nini maana ya tabia. Lakini tabia huwa inakaa katika sehemu kuu mbili ambazo huwa huwezi kukwepa. Jambo la kwanza, kuna tabia nzuri. Jambo la pili, kuna tabia mbaya. Na tabia huwa ni kitu ambacho kila mtu ana cha kwake, ni sawa na sura. Ukiangalia hapa tulipo wote tunafanana. Utakuta huyu yuko kivyake, yule yuko kivyake, yule yuko kivyake. Lakini tunaporudi katika hali ya kiroho sisi wote tunakuwa mmoja. Lakini tunapokaa hapa kila mtu ana sura yake. Na hata hivyo hivyo kwenye jambo la tabia, kila mmoja ana tabia yake. Sasa nataka leo mchana wa leo tuzungumze juu ya kitu kinachoitwa tabia, ili kufahamu tabia ni kitu gani. Haleluya! Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nifanyie namna hii kama tuko pamoja. Wangapi wananipata mpaka hapo nataka kuzungumza? Amen. Mungu akubariki. Tunaposema tabia ni jumla ya muonekano. Unielewe vizuri. Ni jumla ya muonekano wa jinsi mtu alivyo. Kwa maana nyingine, kitu kinachoweza kutofautisha na maisha na kitu kingine ni tabia. Jambo linaloweza kutofautisha na mtu mwingine ni tabia yako. Maana yake ni jumla ya muonekano wa maisha, jinsi mtu alivyo. Mfano mdogo, nataka kunielewa. Naomba nitoe mfano mdogo tu. Ayubu, naomba uje hapa kwangu. Ayubu, naomba uje hapa kwangu. Narudia tena. Ayubu, naomba uje hapa kwangu. Safi kabisa. Sasa unaona Ayubu alichokifanya? Bwana Yesu atusaidie. Unaona Ayubu amefanya nini? Amenyamazia kimya, si ndio? Hivi kwa haraka haraka unaweza ukatafsirije? Hiyo ni tabia gani? Tabia mbaya, si ndio? Maana yake unapozungumza swala la utii, unapozungumza swala la unyenyekevu, unapozungumza swala la heshima, vyote vinamezwa na tabia. Haleluya. Kwa maana hiyo nilipomwita Ayubu, kaninyamazia na akaongeza kununa. Maana yake ni kwamba amejasiria. Hata ungetoka hapa kule ungeanza kusema, mbona yule mtu alipoitwa na mtu fulani, mbona alionyesha kama vile kukaidi. Maana yake anaonyesha tabia mbaya. Maana yake kwa utafsiri wa haraka haraka, fulani ana tabia mbaya. Ndicho kinachotaka kuzungumza leo. Lakini tunapokuwa ndani ya Kristo, tunazungumzia sasa habari ya kutaka kujua.
Wengine wanakataa. Unajua, ngoja nikwambie, ukiwa na tabia mbaya hata jamii inayokuzunguka inakukataa. Ndio maana naangalia ikifika mahala Mungu akaangalia akaweka kwenye maandiko, maana serikali ya dunia inazungumza hata kwenye maandiko. Maana yake serikali ya dunia imewekwa kwa sababu ya kurekebisha hao watu wenye tabia mbaya, pamoja na kwamba wengine sio wote wanaoenda kanisani, na hata sasa wanaoenda kanisani pia, na sisi tumerudi kuwa kama wale watu wa nje wasiomjua Mungu. Haleluya! Unaweza usinielewe, lakini ukweli halisia ndio huu. Haya, rudi kwako. Kwa nini leo kanisani unakuta watu wanagombana? Kwa nini unakuta kanisani watu wanasemeana umbea? Kwa nini leo kanisani unakuta watu wanatukanana? Kwa nini leo kanisani unakuta watu hawasalimiani? Kanisani ambapo ni sehemu ambayo tunasema umeenda uhudumiwe na Roho Mtakatifu, alafu Roho Mtakatifu anakuhudumia, alafu ukitoka pale hamsalimiani. Sasa hiyo ni tabia gani? Aya, kuna ile tabia ambayo watu wengine bado yuko ndani lakini bado ni mhalifu. Unakamatwa na polisi, unatiwa ndani, unafundishwa. Maana yake ni tabia yako mbaya. Lakini mimi mchana nataka nizungumze na wewe juu ya tabia njema ambayo Kristo anataka uishi kwa hiyo tabia. Tukiwa na tabia njema, watakatifu wa Mungu, kama watu tuliookoka na kumtambua Yesu Kristo juu ya maisha yetu, haina haja. Unajua watu wengi wanajua kumhubiria mtu mpaka ukae jukwani uhubiri, uhubiri, uhubiri. Si kweli. Yaani watu wanatamani kuona mwenendo. Asubuhi mzee alikuwa anazungumza. Haleluya. Haleluya. Wala ukiwa na tabia njema, mabinti zangu, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nifanyie mabinti mlioko ndani ya kanisa. Wewe nifanyie kitu. Wala hata sina jambo, sina nia mbaya. Wewe nifanyie hivi, wala usifanye hivi, wewe fanye hivi. Mimi sinawafahamu wote, wewe fanye hivi. Mungu awabariki sana. Nataka nikwambie siri ndogo tu kwenye neno la mchana wa leo. Ukiwa na tabia nzuri unatafutwa, hautafuti. Unatafutwa. Sasa wakati mwingine unaweza usinielewa, lakini ukweli ni kwamba ukiwa na tabia nzuri unatafuta. Lakini hata wamama na wababa, ukiwa na tabia nzuri watu wanatamani kujiunga na wewe, uwe na ushirika nao. Haleluya. Lakini kama una tabia mbaya, hakuna mtu anayekutafuta. Naomba mtu mmoja alifungulia Petro wa pili pale. Petro wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 4 pale. Naomba nisomee hapo kama kuna mtu amefika. Msomaji wangu kae makini ili tuende na muda. Nina dakika chache sana za kusema na wewe mchana wa leo, wala sitakupotezea muda kwa sababu muda wetu sio rafiki. Naomba mtu mmoja anifungulie Petro wa pili sura ya kwanza pale mstari wa 4 pale. Alisomea andiko hilo. Nitegemea wasomaji wangu mtakuwa mmefika. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 4. Hakuna mtu amefika. Jamani someni. Soma.
Waraka wa pili wa Petro 1 na mstari wa 4. Mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Barikiwe sana. Mimi andiko langu kwenye Biblia yangu pia. Waraka wa pili wa Petro 1:4 pale nasema hivi. Kwa sababu hiyo ametukirimia ahadi zake kuu na za thamani kupitia mambo hayo, ili kwa kupitia hayo mpate kuokoka na upotovu ulioko duniani kwa sababu ya tamaa mbaya. Wakati ule kitabu cha waraka wa pili wa Petro, wakati mwandishi anaandika kitabu hicho katika mwaka wa 65 BK, akiandikia watu kama wewe na alisema na wewe leo. Kuna kitu ambacho alikuwa anazungumzia wakati ule. Ukumbuke Ni pamoja na kuhama na hapo ulipo. Unajua watakatifu wa Mungu, kanisa la Mungu, acha nikwambie. Unajua kuna wakati tunafika mahali tunafeli sehemu ambayo yani ni ndogo sana. Watu tunaishi kwa mazoea. Watu kutukanana kanisani wala haoni tabu. Watu kusalimiana ndani ya kanisa tunasali pamoja haoni tabu. Lakini hiyo sio tabia njema, hiyo ni tabia mbaya. Tunao watoto wetu wanakuwa leo. Sasa tunawafundisha kitu gani ili kesho na wao wawe chachu kwa ajili ya kanisa? Haleluya. Haya, unao pale nyumbani wadogo zako unawafundisha nini? Unao wadogo wako unawafundisha nini kwa mambo hayo? Kwa Petro akasema tukumbuke, huyo alikuwa ni Simon Petro mtumishi wa Mungu. Akawaambia hali halisi. Pamoja na kwamba mambo haya yatakuwa, unajua sasa hivi kuna upotoshaji mwingi, manabii wamekuwa wengi wa uongo, wanaojifanya kana maana kwamba wako karibu na Mungu, lakini kumbe ni uongo. Wanapotosha watu. Mtu ulikuwa njia kuu, lakini una hamu unaenda kupotea potea, kwa sababu sasa tayari umesharuhusu kudanganya. Badala yake anakupandikiza tabia mbaya ya kutokutambua umuhimu wa kulitambua neno la Mungu halisi. Ndio maana leo utaona watu amesimama leo, kesho amedondoka. Amesimama leo, kesho amedondoka. Haya mambo yaliona toka zamani. Ndio maana mtumishi wa Mungu huyu wakati akiwa bado hajafa, katika mwaka wa 65 mpaka 68 alikuwa anazungumza na watu, anawaambia jamani, angalieni haya mambo yapo, lakini sasa angalieni mnapoenda kuendelea hapa leo, mnapoendelea na ushindi huu wa kumtafuta Mungu, msikubali kupotoshwa na tabia za watu mbaya zilizopo kwa sasa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwani tunawasikia tuwasikii? Anakwambia njoo hapo utanunua gari. Hivi kwani ukienda kule ndo gari iko hivyo? Yaani mtu anakwambia njoo bana huku ndio utanunua gari. Wakati wao anakwambia utanunua gari, hata baisikeli hujawahi kununua. Bwana Yesu atusaidie sana. Hayo ni mafundisho ya tabia zinazotokana na tabia ambazo za upotoshaji. Lakini Biblia inasema wazi kwamba tuna ahadi na tumepewa ahadi kuu, lakini bado hakuna umesimama imara. Hauwezi kusimama imara ukiwa na tabia hii ulionayo au nilionayo mimi. Sio kweli. Lazima tufike mahali tutambue kwamba tunapozungumzia habari ya tabia, wewe una tabia gani ndani ya Kristo? Kama mtu uliyeokoka, je, una tabia mbaya au una tabia nzuri? Mimi siwezi kukujazia jibu. Jibu naijaza mwenyewe kwa sababu ndio unayejijua. Unajua tunasemaga hivi, maisha ya mtu anajua yeye mwenyewe. Haleluya. Je,